Mikutano ya ndani haitaki taarifa, haitaki chochote, alimradi mnafanya ndani ni haki. Leo hata mikutano ya ndani ati lazima waambie polisi. Kwa nini? Sasa mbona sheria hamfuati? Halafu nataka raia wafuate sheria, nyinyi wenyewe mnavunja sheria, halafu wanakuwa ni walinzi wa viongozi waliokuwa madarakani. Yote pingamizi zote hizi zimekuja baada ya kongamano la tarehe 31 Julai, pale ambapo ilitoa udhaifu wa viongozi waliopo. Ndio manake ukaambiwa Zara kwamba msitupe mishale, tutatupa mishale, mishale tutatupa, ndio kazi yetu sisi ni wapinzani. Hivyo wewe nadhani mimi nitakwenda kwenye jukwaa nitamsifu Shein au nimsifu Safalini? Never, never. Kama kunafanya mambo yanaturidhisha, nitasema hili angalau haijambo, sawa sawa, linaonekana njia, lakini hawafanyi, hawafanyi.
Wezi wakubwa.
Na katika demokrasia maana ya upinzani,
Kusema maovu wako.
na hii Waingereza wanasema loyal opposition, kule wanasema Her Majesty's loyal opposition.
Kuna maovu.
Sisi ni loyal opposition wa nchi yetu, ni loyal opposition wa nchi yetu. Hivyo tuone mambo yanakwenda shaklabaka na tunyamaze tu. Hivyo tuone wananchi wanaibiwa mali zao tunyamaze tu? Hapana. Na huo ndio woga, huo ndio woga kwamba wanatuogopa. Tukipata uwanja wa kusema, tutasema madhaifu yao. Mimi nidhani kazi ya vyombo vya dola ni kuishauri serikali, ndiyo kazi yao. Jamani, kuna malalamiko haya haya haya, irekebisheni. Ndio kazi ya vyombo vya dola, sio wao kukingia nini kifua maovu. Wewe tuna kikao chetu, wewe RPC unasema na maji wasiwasi, lete basi, lete. Yaani ni polisi ya ajabu,
Ajabu.
polisi ya ajabu.
Jizo.
Wenzetu wenye polisi, kazi ya polisi ni kushirikiana na raia kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na salama, wala msidanganywe mkaambiwa kwamba polisi ndio wanaimarisha amani. No, siku yoyote wananchi wakiamua kuingia barabarani wataingia pamoja na maji kabisa kabisa. Kwa hivyo amani mnaiweka nyie, sawa sawa, amani inawekwa na raia wa nchi hii.